Wakati mataifa ya Afrika yakiwa yanaelekeza nguvu kubwa katika kupambana dhidi ya virusi vya korona, tayari mataifa kadhaa yamekwisha tangaza hali ya kutotoka nje. Masuala yanayoumiza vichwa watu wengi ni namna ya upatikanaji wa huduma muhimu za kibinadamu kama maduka, masoko ya vyakula. Changamoto za kimiundombinu, teknolojia duni inatajwa kuleta changamoto katika kipindi hiki cha mlipuko wa COVID-19. Albany James ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania anayemiliki kampuni ya kusambaza huduma za vyakula katika jiji la Dar es Salaam. Amekuwa mmoja ya watu wachache muhimu wanaweza kuisaidia jamii yake katika vipindi hiki kigumu ambacho watu wanashauriwa kukaa majumbani ili kupunguza ongezeko la wagonjwa wa COVID-19 linalosababishwa na virusi vya korona.
Capacity yetu ya kupeleka chakula na mboga mboga na vinywaji imekuwa ndogo zaidi ya demand. Watu wengi sasa mwitikio umekuwa mkubwa. Karibia ukiangalia wiki mbili zilizopita na sasa hizi tunazungumzia ukuaji wa zaidi wa 30% ya wateja wapya na wateja wa zamani wakija sasa wananunua kila siku.
Hadi sasa serikali ya Tanzania imechukua jitihada kadhaa kupunguza misongamano katika usafiri wa umma pamoja na kufunga shule pamoja na vyuo vikuu kama mikakati ya kupunguza misongamano. Margaret ni Mtanzania ambaye tayari amekuwa akitekeleza ushauri wa kujizuia na mikusanyiko mbalimbali. Ni miongoni mwa Watanzania wanaotumia huduma ya kuagiza vyakula. Anasema ameamua kuchukua tahadhari kulingana na hali ya ugonjwa inavyokwenda nchini hapa.
Kuna ulazima nadhani, lakini pia kuna tatizo jingine la kwamba hizi huduma sio huduma ambazo ziko tuseme privilege kwa wote, kwa sababu kuna watu ambao labda utakuta hali yake ya uchumi ni duni kidogo, kwa hiyo ni mtu ambaye anataka labda aingie kwa mama ntilie, na Food Sasa sio huduma ambayo ni ya kusema kuingia kwa mama ntilie na nini. Lakini sasa kama unaweza ukawa na 5,000 ya msosi, basi Food Sasa ni sehemu ya kwenda, kwa sababu 5,000 yako unaweza ukashiba bila kuhatarisha hali za watu wengine au hali yako wewe ya kiafya.
Alban ameondosha pia malipo ya mikononi kutokana na hali ya maradhi ya mlipuko. Huduma ya kulipia imekuwa msaada mkubwa kulinda wateja wake, kwani watu kulipia mfumo wa barcode uliounganishwa na simu benki ili kulinda usalama wa wateja wake.
Sisi tumeamua kwenda kwenye cashless kabisa. Kwa hata malipo yetu yote hayata involve kushikana mikono. Na ndio maana tumefanya partnership na kampuni ambazo zinafanya malipo hapa Tanzania. Na kampuni moja hapo tumefanya nao, sitaitaja, lakini wao wanalipa kutumia barcode. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye social distance, uka maintain the distance ya socially, ukiscan ile barcode, jina Food Sasa litakuja na namba yetu ya malipo itakuja, hutalipa.
Kulingana na Alban, hadi sasa idadi ya wateja wanaoagiza vyakula majumbani imeongezeka kwa asilimia 25 tangu taarifa za ugonjwa wa COVID-19 kusambaa ulimwenguni, kupelekea ajira kwa vijana wengi zaidi wa bodaboda kama sehemu ya kuwasaidia Watanzania kupunguza maambukizi yasiongezeke.
Kuna changamoto inakuja unapokutana na mteja ni mgeni, pia labda maeneo aliyohamia anakuwa bado hajayajua vizuri. Kwa kuweka location ya moja kwa moja kujua kwamba anapatikana sehemu fulani inakuwa ni mtihani.
Tanzania hadi sasa imeripoti kifo kimoja cha mgonjwa wa COVID-19 ikiwa na wagonjwa 18. Tayari taasisi mbalimbali za kiserikali na za kiraia zimeanza kutumia mifumo ya kimitandao kama moja kupambana na kuepuka mikusanyiko, ikiwemo Bunge la Tanzania.